Katika video hii tutaangazia baadhi ya maswali na majibu katika isimu jamii. Na swali la kwanza a ni eleza maana ya usanifishaji, alama 2. Swali la kwanza b, eleza hatua 4 za usanifishaji wa lugha, alama 4. Na swali la cha, jadili sababu 4 za kusanifisha lugha ya Kiswahili, alama 4. Swali la pili, huku ukitoa mifano kabambe, tetea kauli kwamba Kiswahili ni Kibantu, alama 10. Tuanze na swali la a ambalo linaulizwa maana ya usanifishaji. Usanifishaji ni uteuzi wa kuchagua mojawapo wa lahaja za lugha na kuifanyia marekebisho ya kimatamshi, kisarufi, kimaana na kimaandishi ili iweze kutumika kwenye shughuli rasmi. Swali la ba, eleza hatua 4 za usanifishaji wa lugha. Hatua ya kwanza ni kuchagua lahaja moja ya kusanifishwa miongoni mwa lahaja nyingi. Hatua ya pili ni kuiweka lahaja hiyo katika maandishi ambako utaratibu wa kuendeleza maneno huamuliwa na herufi zitakazotumiwa kuchaguliwa. Hatua ya tatu ni kuipanua lahaja hiyo kimatumizi ambapo uamuzi hutolewa kuhusu mahali lugha hiyo itakapotumiwa. Kwa mfano, huenda lugha hiyo ikatumiwa redioni, magazetini, vitabuni au hata bungeni. Hatua ya nne ni kuiendeleza lugha hiyo kwa kutumia vyombo vya habari kama vile runinga na kukuzwa katika taasisi za elimu kwa kuiandikia vitabu na pia kamusi. Swali la cha, jadili sababu 4 za kusanifisha lugha ya Kiswahili. Sababu ya kwanza ni kuwepo kwa lahaja nyingi za Kiswahili ambapo wingi huu ulitatiza sana mawasiliano katika shughuli mbalimbali ambazo kama vile biashara na elimu ambazo zilihitaji lahaja moja iliyoeleweka na watu wote. Sababu nyingine ni kuwepo kwa hati tofauti zilizotumika kuandika Kiswahili kama vile Kiarabu na Kirumi. Hali ya kuwa na hati nyingi ilileta tofauti katika kuendeleza maneno na kukawa na haja ya kutafuta namna moja ya kuandika. Pia shughuli za kidini ni katika sababu za kusanifisha lugha ya Kiswahili ambapo madhehebu mbalimbali yalijitahidi kutafsiri Biblia na nyimbo. Kutumia lahaja tofauti kwa wamishonari hawa kulileta tofauti, na ili kuondoa tofauti hii kukawa na haja ya usanifishaji. Sababu ya nne ni haja ya kuwa na lugha moja ya mawasiliano na elimu, na hili lilifanyika baada ya Kiswahili kuteuliwa kuwa lugha ya kufundisha shuleni. Swali la pili, huku ukitoa mifano kabambe, tetea kauli kwamba Kiswahili ni Kibantu. Hoja ya kwanza, maumbo ya maneno kwa Kiswahili na lugha za Kibantu yana viambishi sawia. Kwa mfano, katika lugha ya Kikamba ambayo ni lugha ya Kibantu tunasema mundu, na katika Kiswahili tunasema mtu. Hoja nyingine, kuna mfanano wa kimsamiati katika lugha ya Kiswahili na lugha za Kibantu. Kwa mfano, katika Kiswahili tunasema kukohoa, katika lugha nyingine ya Kibantu tunasema korora ama koa. Hoja nyingine, lugha ya Kiswahili mara nyingi huwa na muundo wa silabi wazi. Mfumo huu vile vile hudhihirika katika lugha nyingi za Kibantu. Kwa mfano, kikombe katika lugha nyingine ya Kibantu utapata kinaitwa shikombe, kitabu utapata kinaitwa shitabu. Nomino hupangwa katika ngeli kama ilivyo tu katika lugha nyingine za Kibantu. Kwa mfano, ngeli ya awa utapata nomino kama vile mtu, na katika lugha nyingine ya Kibantu mtu anapatikana katika ngeli ya ma. Hoja nyingine ni upatanisho wa kisarufi ni sawa katika lugha ya Kibantu na lugha ya Kiswahili, ambapo kwa mfano baba analima, katika lugha nyingine ya Kibantu utapata baba arima. Hoja nyingine, kama ilivyo katika Kiswahili, katika lugha za Kibantu kuna uwezekano wa kuunda maneno kutokana na aina nyingine ya maneno. Kwa mfano, kuunda nomino kutokana na vitenzi.
Pia kuna mpangilio wa maneno katika tungo huwa ni sawa katika lugha ya Kiswahili na lugha nyingine za Kibantu. Kwa mfano, mtu anakuja leo katika lugha ya Kibantu huenda sentensi hiyo ikawa mundu anecha duno. Hoja nyingine, kuna mnyambuliko wa vitenzi katika lugha ya Kiswahili jinsi tu ilivyo katika lugha nyingine za Kibantu. Kwa mfano, lia huenda ikanyambuliwa ikawa lilia, na katika lugha ya Kibantu unasema rira, ririra.